Kwa taarifa za awali chanzo mpaka sasa hivi hatujakibaini. Kwa hiyo askari wako kazini wanaendelea kutafuta chanzo cha tukio ili tujue ni nini, lakini nimeanzia hapo kwenye maeneo ya kona na kuelekea kule kwenye maduka yale. Kwa hiyo chanzo maanake tutaeleza baadaye. Maduka yaliyoathirika ni 17 na baadhi yake kwenye hayo maduka kuna store za kutunza vifaa vyao. Lakini duka la kwanza mfano lilikuwa vifaa vya umeme, kuna duka la vinywaji baridi, kuna duka la chakula, kuna duka la sabuni, kwa maduka ya jumla na rejareja ni maduka 17 ikiwepo na store zake. Kwa hiyo tunaendelea kuzungumza na wafanyabiashara tujue ukubwa wa hasara ya mali ambayo wameipata kulingana na bidhaa zao, tukishirikiana na mwenye na mtendaji wa hapa pamoja na athari ya hayo majengo. Ila taarifa ilichelewa kwetu kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, tunawasihi sana watoe taarifa mapema, kwa sababu kutoka mjini kuja hapa ni karibia kilomita 40. Kwa hiyo hapa hatuna kituo cha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji.
Lakini kwa bahati mbaya maeneo mengi wafanyabiashara kwa washafunga. Sasa moto ulikuwa unawaka kwa ndani kule, lakini baada ya kufuatilia kwamba kuna bwana mmoja alikuwa anafanya uchomeleaji wa mageti. Sasa nafikiri hisia za watu kwamba yawezekana ule uchomeleaji uliosababisha shoti ambao ilipelekea ndani mle kaanza kuwaka moto, na tayari duka lilikuwa lishafungwa pale.
Mali yangu ina thamani ya milioni 30, lakini katika milioni 30 kuna milioni 15 ambayo nilikuwa nimekopeshwa na CRDB mwezi wa 12, ambayo nilikuwa ninarejesha kila mwezi milioni 1,400,000, na CRDB pia wana hiyo taarifa. Ndio. Kwa hiyo mtaji wangu mimi ulikuwa ni milioni 30 ikiwemo na mkopo wa benki.
Yaani ni moto ule wa kawaida.
Moja ni washauri wananchi kwanza watumie namba yetu ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji 114, lakini pili taarifa zifike mapema, kwa sababu kama taarifa sisi tulipigiwa na bwana mmoja anaitwa Adolf William, ndio alitupigia sisi saa 3:34 usiku, na tukio hili tumeanza nalo saa 3 tukaja kumaliza saa 9 alfajiri. Maana unaangalia almost moto ulivyokuwa, lakini tumeshirikiana na wenzetu, mfano gari ya Airport Chato tunawashukuru, gari ya mgodi wa GGM nayo vile vile ilikuja. Kwa hiyo tulikuwa na gari nyingi, tumechukua muda mrefu, lakini taarifa ingetoka mapema tungefika kwa wakati, nadhani athari isingekuwa kubwa kama hivi ilivyokuwa.